Sema ni asante. Mungu ni mwema ndani ya maisha yetu, na huyu Mungu anatupenda, anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama anakupenda kama vile ananipenda. Mimi ananipenda, na wewe? Mimi Mungu ananipenda, wewe? Wewe unaonaje kwa Mungu na wewe? Unaonaje? Ako sawa? Mungu ako sawa? Mungu akawapate kuwabariki sana. Napata nikapate kushukuru kwa uwepo wako katika nyumba, licha ya baba kutokuwepo, mmeonyesha ukomavu mkubwa sana ndani ya maisha yenu kuwa katika nyumba. Weka mikono yako pamoja ukajishukuru. Hata na kujishukuru pia hutaki. Hata na kujipenda hutaki. Weka mikono yako pale ukajishukuru wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Hiyo ni yako. Asante. Nashukuru. Wazee, wachungaji wenzangu, waimbaji, wacheza vyombo na all the protocol. Mungu wa amani akawabariki sana. Mungu wa amani akawabariki sana. Mmetubariki, mmeimba, mmetubariki na nyimbo. Mimi nafurahia sana. Hii ni kazi ya Mungu anafanya ndani ya maisha ya watu wake. God bless you so much. God bless you so much. Hata kama hutasimama kuhubiri, lakini kuna sehemu tu umesimama na kufanya tu kitu kidogo cha Mungu, umejenga ufalme wa Mungu. Wacha hiyo tu, hata kuonekana kwako katika nyumba hii, katika ufalme wa Mungu, mahali kuna kitu kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana. Asante kwa wale ambao mmeimba. Sunday school, hao watoto Terry, ukawaangalia ni watu wakubwa. Terry yuko wapi? Terry. Terry. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, wacha akwe. Hao wale watoto ni watu wakubwa, wakatunze kilicho ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wanafunzi wa shule saa hii wanaimba kama wale watoto, ni watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapate kuwabariki sana. Msimame na ile foundation. Kuna mahali mnaenda. Waimbaji wetu, Mungu akapate kuwabariki sana, mmetubariki ndani ya mioyo yetu. Weka mikono yenu pamoja kumkashukuru Mungu. Nilichukua kitambo, sio mimi peke yangu vile niko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kusema na huyu jamaa anasimama tu na kila siku tunamuona peke yake peke yake peke yake peke yake. Nilichukua kitambo. Sasa niko na mtu na niko na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mama yuko unaweza kuwapungia tu mikono. Ni mtu tu wa nyumba hii, ni sisi tu ni wa hapa hapa. Hapa tu. Ayo ili madhabahu. Na baada ya mzee mfuata yeye kwa mbio nyuma kabisa. Yeye akinisukuma tena. Mzee, Mungu akubariki. Asante. Nimebarikiwa asubuhi ya leo kwa nafasi hii. Sitachukua nafasi ama wakati mrefu sana leo. Naona ni kama tutaenda nyumbani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema yake Mungu tutaenda nyumbani mapema. Nataka tupate kuinamisha kichwa chako mahali ulipo kwa uwezo wake Mungu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, oh, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Unaweza Bwana, oh, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, Baba, unaweza, oh, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unatosha, eh, Baba, unatosha Bwana, unatosha. Utaka Baba Mungu, unatosha Bwana, unatosha Baba, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unatosha Baba, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, Shukuru tu Mungu mahali ulipo, nena jambo mbele za Mungu, maana anaweza akakuandae moyo wako mchana wa leo, kwamba unapoenda kusikia kutoka kwake Bwana akakutende mema, usitoke jinsi ulivyoingia katika nyumba hii. Unapotoka Mungu awe amefanya jambo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba anasema ni asante kwa sababu ya mchana wa leo. Ni nani aliye kama wewe? Ukapate kuinuliwa, ukapate kutukuzwa, ukapate kupewa sifa, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wakati Bwana umefika, wakati ulio mwema, watu wako wakapate kwenda kusikia kutoka kwako. Bwana, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akashuke akanene pamoja na maisha yetu na watu wako walio katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Katika neno hili tukapata uzima, katika neno hili Bwana tukatia mwangaza, katika neno hili Bwana likafungua mtu, katika neno hili Bwana mtu akapata kuinuliwa. Kachukua nafasi mwenyewe ndani ya nafsi zetu Bwana. Tusinene yaliyo ya kwetu, tukanene yatokayo kwako, in the mighty name of Jesus Christ. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ukapate kuinuliwa, ukapate kutukuzwa, maana hakuna Mungu mwingine. Tunakupenda, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Baba wetu amewasalamia katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu amewasalamia, hivi karibuni ataingia hapa kama bomu, kama mlipuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataingia kama mlipuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vimelodiwa ndani, so tuwe tayari, tuwe tayari tu, tuwe tayari kumlaki. Atakuja hapa kama jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapate kuwabariki, akapate kuwatenda mema. Sitaki kupoteza wakati, nataka nikapate kuingia katika sehemu ya maandiko mchana wa leo. Naamini kwamba tunaenda kubarikiwa. Ujumbe wangu leo ukiwa kwamba kutoka utatoka. Ambia mwenzako kutoka utatoka. Mwambie tena, kutoka utatoka. Hata kama hutatoka, itabidi sasa tu reinforce, tufanye reinforcement. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya reinforcement, lazima tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka utatoka. Labda huenda usipate vizuri ile maandiko ama kichwa cha mada ya ujumbe wa leo. Naongea kuhusu mtu ambaye katika hali yake kuna vizuizi vimewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hali ambayo mtu kuna mahali amekwama. Sio yeye amekwama, lakini amekwamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kutoka katika mitego ambayo imewekwa. Iliwekwa ikakunasa ukabaki pale, lakini unajaribu, lakini suddenly. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka utatoka. Kila kitu kimewekwa, wakapanga vile wanapanga ili katika hiyo position ukabaki kwa furaha zao, sio kwa furaha yako, kwa mipango zao, sio kwa mipango yako, kwa maarifa yao, sio kwa maarifa yako. Boundaries zikawekwa.
Wakaweka ukuta ili kitu chochote kisifanyike ndani ya maisha yako. Lakini leo nimekuja na ujumbe inayosema kwamba kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka. Maandiko ikasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume Acts 12:7, suddenly, Bwana Yesu asifiwe sana. Herode akakaa, na alipokaa akapanga njama ambayo alikuwa amezoea kuifanya kwa wateule wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Akaona watu wanashangilia, akaona inapendeza watu, akaona inaenda mzuri, akaenda kwamba itamtia nguvu, ikaona kwamba inampa sifa. Lakini alichokuwa anakifanya, alifanya akafurahisha wanadamu, lakini katika machoni pa Jehova ilikuwa ni chukizo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia ya kwamba akaendelea kuwadhulumu waliomcha Mungu ndani ya maisha yao, watu ambao waliokuwa wanaeneza Injili ili wakapate nafsi zilizovunjika mioyo, ili wakapate kupona. Oh, Biblia inasema ya kwamba alipoona hawa jamaa wanaendelea, akaona ni kana kwamba watapindua ufalme wako ukabadilike. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, maana watu wa Mungu walipoondoka wakaenda kueneza Injili, Biblia inasema kwamba watu walibadilika na kupata kuwafuata, maana walikuwa wamebeba vitu vizuri ndani ya maisha yao. In the mighty name of Jesus Christ, walikuwa wamebeba uponyaji, walikuwa wamebeba neno la kutia watu moyo, walikuwa wamebeba baraka juu ya maisha yao. Na walipoenda kueneza Injili, Biblia inasema kwamba watu kwa mfupo hawakukuwa wameona mambo kama hayo, wakaanza kubadilika. Na wakati walipobadilika, Biblia inasema ya kwamba Herode akainuka na roho na njama yake ya kuangamiza wapaka mafuta. In the mighty name of Jesus Christ. Biblia inasema kwamba akaendelea na mipango zake, moja mbili zikafaulu, akaendelea. Lakini kuna siku moja Biblia inasema ya kwamba aliangukia mahali mbaya. In the mighty name of Jesus Christ. Biblia inaniambia kwamba akaona ni vema akaende akamchukua Petero akamweka ndani ya jela. Hakujua kwamba ni moto sasa umeshafika. Biblia inasema ya kwamba basi akaweka Petero ndani ya kokoroni pamoja na anointing, pamoja na mafuta ya Bwana, pamoja na neno lilikuwa limejaa. Ndipo nikafunguliwa kitu hapo kwamba kuwa na mafuta haimaanishi kwamba mitego haitakuwa. Mitego itakuwa, hata upakwe mafuta isi itakuwa. In the mighty name of Jesus Christ. Haitazuia wachawi wakafanya vile wanavyotaka. Hata ukiwa mpaka mafuta haitazuia wabaya kufanya mabaya yao. Lakini nimekuja nikakutia moyo kwamba kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka. In the mighty name of Jesus. Akamweka Peter ndani ya jela, akaenda kulala. Usiku ukafika, shekotokalabokata. I thank God yale anayotenda wakati kama watu wamelala,
Anayotenda kama wakati watu wametulia. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba wakati Petero alipofungwa nyororo akaweka ndani ya jela, Biblia inasema kwamba suddenly, suddenly, ghafla. Ambia mwenzako ghafla, ghafla, hey! Ghafla malaika wakashuka, malaika wakashuka. In the mighty name of Jesus. Wasiopingwa kupita mahali popote. In the mighty name of Jesus. Wasiopingwa kufanya mabadiliko. In the mighty name of Jesus. Wasiopingwa na kila aina ya watu ambao wanaweka, wakashuka kwa jela pasipo kupitia kwa milango waliofunga, pasipo kupitia popote, lakini ghafla wataingia. Ambia mwenzako ghafla utatembelewa, utatembelewa, ghafla utatembelewa. I'm not talking the things you are seeing. I'm not talking anything you are hoping. I'm not talking anything that somebody has promised you. I'm talking on certainly something you have not seen. Kitu chochote ambacho haujakiona ndani ya maisha yako, ghafla kitaingia, ghafla kitaingia, ghafla kitaingia, ghafla kitaingia, ghafla kitaingia. Utatoka. Watu wana mbinu zao, wako na mbinu zao, wameenda extend kwa vitu ambavyo Mungu aliweka free free, akasema watu watapata ndoa, mpaka wameingilia vitu kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki mtu akuwe katika ndoa akapate kufurahia. Hawataki msichana wa mtu wakapate kuona kama anainuka. Hawataki kuona mtoto wa Mungu akifanikiwa ndani ya maisha yake. Hawataki kuona unapoinuka ukiendelea juu kwa kazi ambayo unaifanya. Lakini Biblia inasema kwamba suddenly, suddenly, kwa ghafla, kwa ghafla malaika wakashuka. Waliposhuka, Biblia inasema ya kwamba wakampiga Peter kwa mabega, wakasema, my brother, amuka. In the mighty name of Jesus. Amuka tukapata kwenda, amuka tukapata kwenda, amuka tukapata kwenda, amuka katoke katika mateso, amuka katoke katika kushindwa. Na kutangazia mchana wa leo, Jehova atakuondoa. In the mighty name of Jesus. Jehova atakufuta. In the mighty name of Jesus. Jehova atakufuta. Wako takata. Jehova atakufuta. Jehova atakufuta. Jehova atakuondoa kati yao. Jehova atakuondoa ndani mwao. Jehova atakuondoa. Jehova atakuondoa. Jehova atakuondoa ndani mwao katika jina la Yesu Kristo. Peter akafikiria ni ndoto. Oh, shakata. Akafikiria ni ndoto, kumbe mambo yanatendeka. Vitu vingine, my brother, havitafanyika machoni pa watu, vitafanyika machoni pa Mungu. Ndani ya maisha yao watabaki na ushuhuda wako. In the mighty name of Jesus. Watabaki na ushuhuda wako kwa vile wasijue chochote kinatendeka ndani ya maisha yao. Wana malaika waliposhuka usiku, hakuna chochote ambacho kilijulikana ni nini kinafanyika, lakini malaika walikuwa katika mipango na plani yao, wakafanya succession in the mighty name of God, and they succeeded In their plan. Mipango za Mungu hazishindwi, milango za Mungu hazishindwi, baraka za Jehova hazishindwi. Oh, shakata kina macho moja kwa utatoka.
The mission of the angel, kazi yao ni kusucceed na wanakuacha. Wakishaona kwamba umefaulu na wanakuacha. Sasa wewe mwenyewe ung'ang'ane mbele, wakisha kufukisha. So my brother, my sister, you are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako,
hauko peke yako, hauko peke yako. Malaika wako ambao wanaotufanya ulinzi ndani ya maisha yao. Biblia inasema unaposoma katika Zaburi mlango wa 34:7 kwamba wanafanya vituo juu ya maisha ya watu wa Mungu kuangalia ni nini kinaendelea, wakikupa ulinzi ndani ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba wakaingia katika choo, wakamwamsha Peter, akatoka akaenda. In the mighty name of Jesus, kila magonjwa waliyopanga juu yako hayatatoboa. In the mighty name of Jesus Christ, kila mipango waliyopanga juu ya ufanisi wako haitatoboa. In the mighty name of Jesus Christ. Hata siku hizi mtu akiokoka hawataki shako takata, hawatatoboa. Jehova yuko pamoja nao, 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 Jehova yuko pamoja nao. Oh, shakata in the mighty name of Jesus Christ, mitego sitatoka na utakanyaga kwenda. In the mighty name of Jesus Christ, washimo watachima, lakini utaruka kwenda katika jina la Yesu Kristo. Wataweka boundary, lakini utaruka kwenda in the mighty name of Jesus Christ. Watakungojea mahali wanapokungojea, lakini siku hiyo hawatakupata katika njia hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Utatoka, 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 utatoka. Utatoka. Siku moja mtu akakuja akaniambia,
Wanaotembea, ukitembea tembea sana utapata mambo mengi. Wacha kutembea tembea sana, tembea kidogo kwa plani yako, usitembee kwa plani za wenyewe. Sijui walikuwa wanatafuta nini. Mtu akakuja akaniambia, wewe kijana, mimi nasikia kwamba wewe vile uko hivi utakufa kabera bila mke. Oh. Welfare, wanashika welfare, wanashika welfare yangu. Welfare ya what? Welfare, human welfare. Mungu amepanga welfare, welfare, my welfare, your welfare. Mtu akuse your welfare. Hiyo inanifanya kama ni kuingia ndani ya kanisa na kulala kuangalia juu changu. Mimi nalala. Silali kwa kitu chochote, nalala for the change. My brother, don't joke with the kingdom of God. Lazima ukase. The kingdom of God has been under the violent, and the violent men take it by force.
My brother, you take it by force in the mighty name of Jesus Christ. Oh, shakatakata.
Unaweza kupanga hata harusi ikafika siku ya leo, lakini siku ya kesho vile unaenda wanakuambia hapana. Ndio siku moja nikawa nimelala na ndugu yangu Abi. Namwamsha ndugu saa 8, bwana ndugu, hii vitu karibu tunafuka. Tunafuka, karibu tunafuka, amuka bwana, karibu tunafuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tunavuka. Mara unaweza kwenda huko na ajali ipatikane. Mara unaweza kwenda huko na kuambia leo hakuna msichana hapa ndugu. Wewe rudi mahali ambapo unapotoka. This is your welfare. In the mighty name of Jesus Christ. Utatoka katika mitego yao. Utatoka katika mipango yao. Utatoka katika plani zao. Utatoka. In the mighty name of Jesus Christ.
Wanaweza kungoja ukajenga ukamaliza, lakini wakasema uingii katika hiyo nyumba. Kuna watu wamenunua viwanja na waliponunua viwanja waliviacha vile. Kwa sababu wakati alipokuhusia akasema pesa nimepata lakini haingii.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikakuwa na jamaa mmoja Kitale wakati nilipokuwa, alikuwa jirani yangu. Akatoka Kitale akaenda kununua Kiminini. Na aliponunua Kiminini akajenga akamaliza. Siku ya kuhama akahama mzuri. Na alipotoa tu area yake ya waya ya juu na stima na kuenda kuweka kwa nyumba. Wakati alikuwa ameshika tu area ya stima na akaanguka na akasema na akakufa. Hakuingia katika nyumba.
Hakuingia. Wako lakini hawatatuweza. Hawatakuweza. Utajenga utakaa. Utajenga utaingia. Walikula za kwako lazima ikuwe na maintenance. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka katika turapu zao.
Hata kufuka ng'ombe hawataki. Ukifuka kama utabahatika sai maziwa ukunywi. Hawa ni watu wa wapi hawa? Watu wa Illuminati ama? Haukamui ina sana, haukamui
wako. Kwa nini ikafanyike? Maana watu wabaya wamejaa katika dunia na hawataki kujua anointing yako mpaka ikawafikie, itawafikia, itawafikia, itawafikia kama moto, itawafikia kama sitima, itawafikia.
Hata kurukaruka tu na watoto kwa mama yao hawataki. Ama amepeka ka briefcase yako, labda manu amepepa laptop aka anapita,
hawataki.
Huyu mtu anainuka anaenda wapi?
Roho za Herode hazitaisha bado siku.
Wakiona wazee wakiendesha magari kama hawataki. Ni vitu Mungu ameweka for the welfare of the children of God.
Hawataki. Hawatakutoboa. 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 Iwapo malaika wakashuka wakati Herode analala, wakati watakapokuwa wanalala, malaika atashuka na ataingia kwako na akapata kuona kile ambacho kinachotendeka. Watakufanya ukatoke, watakufanya ukatoke, watakufanya ukatoke, watakufanya ukatoke. In the mighty name of Jesus.
Maroho za magonjwa wanatubu. Kwa sababu wanaona unacheka kila siku, unafurahia, unavaa uniform, unakuja ndani ya church, watasituma tu. Lakini mtoto wa Mungu usione kama kuna kitu pale.
Jehova ako pamoja nawe. Jehova ako pamoja nawe. Jehova ako pamoja nawe.
Wakiona ndoa ikiendelea mzuri, wanapitia kama fitina.
Ili wakapata kusambaratisha. Usipoelewa kwamba shetani anashuka, utajikuta imefanyika. Lakini Jehova yupo, ako pamoja nawe, ako pamoja nawe, anakutazama. In the mighty name of Jesus. Iwapo Yesu Kristo shetani akamtembelea, je, mwanadamu wa kawaida atafanya matembezi sana, lakini Jehova ako pamoja na wewe. Jehova yuko pamoja na wewe. Peter akapigwa kwa mkongo, akaambia Peter, ondoka na amuka, hii yaliyopangwa kutoka kwako hayatafaulu. Kwa nini Peter alitoka? Because alikuwa connected kwa Mungu. Never, never lose. We were taught morning about salvation. The journey. Never, never lose control on the journey. Never, never lose control on the journey. When you are walking, slippering is not meaning kwamba unaanguka kabisa. Unaamuka na kuendelea mbele. In the mighty name of Jesus. For the sake of this channel of salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana. Be connected to God. Kana kwamba yani siku moja hata kama unalala kama huombi, kitu kinakutatiza tatiza tu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu kama hatujaomba amani hakuna. Utanikuta nimekasirika siku yote mimi kama sijamwambia Mungu, Mungu njoo tukaende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku haitakuwa nzuri kwangu, itakuwa kwa sababu kuna something I have missed. So never miss anything on this journey of salvation. In the mighty name of Jesus. Mtoto wa Mungu, fika mahali mpaka roho yako yani inakuonyesha tu mambo mazuri peke yake. In the mighty name of Jesus. Roho yako hata kama utaingia katika majaribio inakuambia hiki hakuna kitu hapa, wewe utashinda. Peter hakuhangaika kuwekwa ndani ya jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa
Anajua kile ambacho alikuwa anatumikia, maana alijua wakati wa shida Mungu atakuja. In the mighty name of Jesus, na atatoka ndani. Utatoka, utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka, kutoka utatoka. Wakati watakapo wanaongojea kwamba wameweka mitego, haitakutokea, itawateka wenyewe.
Wachawi wapo. Mimi naishi, natoka mahali panaitwa Chebukaka. Unaenda sehemu, unaenda Kimilili. Siku moja mtu mama kutoka katika boma yetu alisikia tunafanya kazi, alikuja tu mpaka
mahali nafanya kazi, lakini sikujua kwa nini anakuja. Lengo alikuja tu anisalamie na akapate kwenda. So wakati alikuja akanikuta kwa kazi, akanihaka, na hajawahi kunihaka, na sio mtu mzuri, amejulikana mtu mbaya. Nikasema hii haiwezi kwangu, hii kama ni kufa kufuruta mnyororo tu ya Mungu, nitafuruta na kukimbia mbio kabisa, maana njama yake haikuwa nzuri. Kwa nini atoke
apande gari akakuje kwa barabara, akaingia kwa duka, akakuja anasalamia anihaka, na hakuna kitu ananiambia, na anaenda. Namwambia sasa, wakati ulipokuja shauri yako. As I talk, she's not mweta. Hayupo, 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 hayupo. Tena nilienda matanga, nikachukua mchele, nikasimama mbele ya watu, nikakoroka, nikakula. Sina haja ya kuilea matanga, kwa matanga aliyoleta kwangu. Hayupo, hayupo, hayupo. Yeye aliniambia sioi.
Lakini hakuli sana.
Iko my brother, iko. Iko. Na hii
haitishi na kukuja kanisa kwako, haitishi unless uone tu uko serious. Haitishi. Itakuja tu. Lakini ikukuta ikaingia, lakini inaona kitu kama fire fire iko inafanya hivi. Inaona iko ina wanasema hapa hapana. Hapa kuli kubaya. Hapa. Na wanapinduka pole pole wanarudi kwao. Unaona mtu amelala chini huko ati ni mgonjwa. Hayupo. Tulisika. Bado tunapika injili. Tunaendelea mbele. Jehova anatusaidia. Niko na afya. Haina magonjwa ndani. Haina magonjwa. Vile maneno. Haina magonjwa hata kama watasuia. Ni radi watasuia na moto.
Ni radi watakuwa wanasuia na moto. In the mighty name of Jesus Christ. Wakaondoa Peter katika jela, wakamuweka katika njia na wakamwambia Peter, mbele ni kuzuri.
Sasa wewe utalialia kwa nyumba, unalialia, unalialia ho, unalialia ho, na Mungu yuko amekutazama. Why cry and you are the child of God? Don't cry. Don't. Jehovah is there.
Jehovah is there. Jehovah yuko.
Jehovah yuko. Na usiogope sana, maana hawana kitu ambacho wanakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Hawana kitu cha kutishia. Yusufu, ukisoma katika Zaburi mlango wa 41 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Yusufu akawindwa mara mingi sana na mke wa Potifa. Lengo lake alikuwa anataka akaharibu kile ambacho Mungu ameweka kwake. Lakini kwa sababu ya imani na kutunza kile alichokuwa nacho Yusufu, aliwekwa ndani ya jela.
Na wakati alipokuwa amewekwa ndani ya jela,
hakuna mtu alimkumbuka hata siku moja. So usifikirie watakutembelea hata kama unagonjeka. Ng'ang'ana tu my brother, because Mungu ndio rafiki wako. Ng'ang'ana tu naye kwa nyumba. Pinduka huku na huku. Usitarajie wapendwa kukutembelea wewe na shughuli yako. Ng'ang'ana. Hawaogopi. Siku moja hawaogopi. Nikawa kazini, kitu kikakuja tu kama nikutapika tu, hii normal vomiting. Jioni nikaona jioni na vomit. Na kitu ambacho nilichokuwa na vomit sikujua ni nini. All of a sudden damu. So wakati nilipoona na vomit, nikaenda kwa daktari nikamuuliza, bana nini ni mbaya? Yeye akaniambia mambo ya ulcers na kila kitu, oh sijui nini whatever. Nikamuuliza ulcers imetokea upande gani? Na mimi naomba, nakemea, nafanya kila kitu. Na hawatosheki na hiyo. Nikaenda usiku. Lakini hawa tata huyu alilia. Alilia akasema huyu ameenda. Alilia akasema huyu ameenda. All over the night vomiting. Vomiting blood. Asubuhi nikaamka nikajikaza bado na vomit. Nikamwambia sasa siwezi kukaa hapa, maana nikikaa hapa nitakufa. Wacha niende tu kwa kazi nikivomit. Akanisihi kaa kwa nyumba, kaa kwa pamoja na anointing. Rakote kolabokeso takati ya mayandore bokata. Hawaogopi. Lakini mwisho ndio huwa inajulikana ni nini kitatendeka.
Nilipoenda kwa kazi, kitu ya kwanza kutangulia, mtu mwenye nilitangulia ndio nilitapikia damu tena. Kasema hapa ni mbaya. So wakati ule sasa nguvu za kimwili zikaisha. Sasa mimi nikabaki mwili ya kawaida. Nguvu za kimwili zikaisha hizi. Because of vomiting throughout the night. Zikaisha, nikapata I fainted. I don't know what happened. Sikujua hapo nilifaint nilifanya nini. But I saw when I'm walking in the hospital jumping. I don't know. I woke up and jumping in the hospital, I don't know. And from that day up to now.
Utatoka, hawatakuweza, hawatakuweza.
Mzee akasikia kwamba sijui nimefanya namna gani, akasema hapo mkono juu. Mkono juu. Nilitoka kama risasi kwa hospitali, watu hawasielewe ni kitu gani kifupi.
Siku lakini hazitakuweza, siku lakini hazitakuweza. Mbinu ambayo wanayokuja nayo kwako hawatakuweza. Wewe ni mtoto wa Jehova, wewe ni mtoto wa Jehova, wewe ni mtoto wa Jehova.
Hakuna mtu aliniangalia. Huwa nasaidia watu na wapa peni moja mbili tatu, sikuonaka hata peni kwa mtu. Hata kwa wale ambao nafanya nao kazi. Hakuna. Kumbe walikuwa wanacheka. Walikuwa wanacheka, huyu mtu acha aende. Lakini bado nilikuja tu na kung'oa vile ambavyo vilivyokuwa vimebaki.
So don't choke. Iko lakini haitakuweza. Mtoto wa Mungu, in the mighty name of Jesus. Wakapanga waangamize, lakini kupanga kwao Jehova atasimama nawe katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mwana anapokutazama anaona kitu chake mbele yake, anaona chombo cha maana, mtoto wa kupendeza ndani ya maisha yake. Hatakuacha, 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 hatakuacha. Maroho watatuma, lakini haitafika kwako. In the mighty name of Jesus Christ. Mishale watatuma, lakini hazitafika kwako. In the mighty name of Jesus Christ. Wataamua wakuja wenyewe wakaangalia nini kilifanyika, lakini hawatakutana pamoja na wewe. Maana Jehova yupo pamoja nawe, my sister. Jehova yupo pamoja nawe, my brother. In the mighty name of Jesus Christ. Lazima ukatoboe ndani ya maisha yako, lazima ukapenye shakatukata, lazima ukavuke mipaka reko shanaka, lazima ukapata kushinda alivyokusudia Mungu. Oh my God, anapopanga kwamba utashinda, lazima ushinde, ukapata kufika ndani ya maisha yako. Oh God, anapopanga kwamba utaenda safari, utaenda mtoto wa Mungu. Oh my God, usitishike na kitu chochote, maana mwanzo kilikuwepo lakini hakikupotea. Mwanzo kilikuwepo lakini hakikuweza. Hata wewe hawatakuweza, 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 hawatakuweza, hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo.
Hawatakuweza. Yusufu akawekwa ndani ya jela baada ya kufanya mambo mazuri kwa Potifa, lakini kwa sababu ya kutoelewa na kuto kufunuliwa na Mungu, akamchukua Yusufu akapeleka ndani ya jela. Na hata kule ndani ya jela Yusufu alienda kunawiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
So inaashiria katika mambo yao ambayo wanaweka, wewe ndani utakuwa unapita tu, ndani utakuwa unang'ara tu, ndani utakuwa unaonekana tu. So mpaka wakati Potifa alipata kile ambacho hajui, ndio akaanza kutafuta ni nani anaweza kunisaidia. Utatafutwa.
Utatafutwa my brother.
Watakutafuta. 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 Hata kama wanasema nini, watakutafuta. Wakamtafuta ndani ya jela. Biblia inasema kwamba Farao akaita. Sasa sio Potifa mwenye alimfunga. Maana yule ambaye aliyesaidia akiwa katika mateso, yeye wakati alipotoka akaambia, ndugu yangu, si umeona mambo mazuri ambayo nimekufanyia? Ukishatoka nenda na usisahau kwa mambo mazuri ambayo unayapata. Lakini akasahau. Kumbe huwa wanasahau. Hata unaweza kumpikia mtu ukali akakula, lakini kesho anakutemea mate. Waweza kusaidia mtu akatoka katika shida, lakini anapoamuka na anaanza kukuchimba. Wako sasa hawaoni kile ambacho ulifanya ndani ya maisha yao. Mimi nimeona tumekaa hapa na baba yetu wa kiroho miaka mingi. Kuna watu wengi amelea. Acha nimuonyeshe for example, ndio mjue kwamba watu ni wanyang'anyi na wanaenda nyuma. Huyu mtu alienda wapi? Alienda wapi? Yuko? Beba mkono. Beba. Wapi? Hawa ndio sahi wanarusha mawe. Au. Wewe ushike roho wewe. Ako hapa. Sahi ndio wanarusha mawe. Huyo mtu ndiye angeshikilia, ndiye angekuwa reverend mkubwa huyo. Mnaona huyo? Ndiye angekuwa reverend hapa mkubwa, mkubwa wetu sisi. Our brother, elder brother, the bigger one. Ako hapa. So kufanya mazuri unaweza kufanya, lakini baadaye wakakurudia. Wengi mzaa amewasaidia, lakini sasa hivi wamesimama hivi na mishale wanamwangalia. Kila mtu anarusha yake, kila mtu anarusha yake, kila mtu anarusha yake. Lakini pamoja na Mungu
haifiki. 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 Hata kama itafika haitatoboa. Kama hata itafika haitaweza. Hata kama itafika haitakudhuru. Hata kama itafika, oh, haitafika. Haitafika, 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 haitafika,
haitakufikia. We need testimonies now. I was lame, now I'm walking. Lakini hatuna, wamepaki wale wenye wanakuja tena wanatuangalia macho. Hii maneno hii bana hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wako, these are the shujaa men. These are the shujaa women. Bwana Yesu asifiwe sana. If at all Yesu Kristo alifuata na kila mtu ambaye aliyeponya. Ndugu yangu, wale brother wangekuwa hapa hata wanasifu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wamekuwa wanatuletea injili. Lakini pamoja na Yesu kuwa pamoja na aliwekwa tu msalabani. Alafu wewe bado nawe saa tunatingika tingika hapa ati wacha nilale tu. Utakaliwa kwa kifua hapa. Utaona. Utakaliwa na mkuu, mtu amekuweka tu kuwa hapa hapa kwa usingizi huko na lakini sio wewe. Wewe uko hatari. Hey, wewe uko hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukimaliza namna gani hawakuogopi.
Lakini Jehova aliye pamoja na wewe ni radi kama moto. Ako juu yako, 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 ako juu yako. In the mighty name of Christ, katika jina la Yesu Kristo hayatakuweza. Yusufu akatoka, na alipotoka akaenda kwa Farao. Alipofika Farao akaanza kujitetea na yale aliyokuwa pamoja naye, akamwambia nimekuwa na ndoto hivi na hivi, lakini nimeshindwa. In the mighty name of Christ, Yusufu akamwambia, sio mimi, sio mimi, sio mimi, ni yule aliye ndani mwangu, ni yule aliye ndani mwako. Kufanikiwa kwako sio wewe, ni yule aliye kwako, ni yule aliye kwako, ni yule aliye kwako, ni yule aliye kwako. In the mighty name of Christ. Akamwambia nipe muda mchache. In the mighty name of Christ. Watamtupa muda mchache. In the mighty name of Christ. Tutawafanyia kile wanachotaka ndani ya maisha yetu, na watajua tumeokoka, watajua sisi ni watoto wa Mungu, watajua tunaenda kanisani, watajua tunasikia neno, watajua tunamsifu Jehova ndani ya maisha yetu. In the mighty name of Christ. Usichoke my sister, usichoke my brother, usichoke na safari hii. In the mighty name of Christ. Taweza kuwa na mawimbi mingi, lakini hawatakutingisha katika jina la Yesu Kristo. Hawatakutingisha ndani ya maisha yako. Iwapo Jehova wana wa Israeli wakafika katika Red Sea, na walipofika katika Red Sea wakakosa njia. Walipokosa njia, kumbe Jehova jemedari amesimama pamoja naye, akamwambia Musa, Musa, unangoja nini? Ni nini ulicho nacho kwa mkono? Sipike maji. Akapika maji, njia ikapatikana. Pasipokuwa na njia, njia itapatikana my sister, njia itapatikana my brother. Pale pasipo na njia, in the mighty name of Jesus. Wale wanaona ni kugumu, Jehova atafanya kuwa rahisi. In the mighty name of Jesus. Kutakuwa rahisi, kutakuwa materemko ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Hutabaki vile, utawasaidia, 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 watakula kwako, watakula kwako, watakuja mawaidha kwako. In the mighty name of Jesus. Bwana Jehova yuko pamoja na wewe ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Haijalishi the position, but Jehova akiwa, mambo yanafanyika. In the mighty name of Jesus. Jehova akiwa, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka utatoka. Tarajia Mungu kukutembelea. Hii haitafanyika kwa kutaka kwako, lakini itafanyika wakati unafikia haipo. Mungu hafanyiki mipango na wanadamu. Mungu anafanyaga mipango zake kwa uzuri wetu. Hafanyi kumwambia Nekesa nitaenda nitembelee na Simiyu. Sio kumwambia John kesho napelekea nani gari. Inafanyika pasipo mtu kujua. Inafanyika bila mtu kujua. Hata ambia mtu kwamba unaenda kujenga, wataona na maji ikifanyika ikiinuliwa. Hata ambia mtu umepona, lakini watamuona tu unaamuka ndani ya nyumba unatembea unaenda. Hata waambia anakubariki, lakini atafanya wanaanza kuona unapanuka tu polepole.
Hata waambia atakupa neema, wataona tu juu ya neema iko juu yako, watu wanakupenda tu, watu wanakulaki tu, mahali unaenda watu wanakupenda tu, wanakupenda tu, wanakupenda tu, wanakufuata tu. Hajaambia watu hiyo. Mungu hufanya mambo tofauti juu ya watoto wake, na yako iko. Usione ya mtu uige. Kama vile naona watu wanaigaiga watu, mtu anafungua hapa biashara, mtu anaenda hapa, mtu anafungua hapa chemistry, mwingine anafungua nyuma yake. Mungu anaanza popcorn, mwingine anaanza popcorn upande wake. Sio hiyo naongelea. Mapishano ya dunia, sio hiyo. Watakapokuiga kitu yenye unafanya, wataanza kuungua tu polepole. Hata wakitaka wajenge vile wamejenga nyumba, fundi ataenda tu na kufanya na nini. Itaenda tu kombo. Ati kwa sababu amekuja akapika picha nyumba yako, pik. Wacha niende nijenge kama yeye. Fundi akiinua inaenda hivi. Hawatakuiga, atumeenda kwa fundi sasa umesona kwa naona mzee hapa kumekuja green, yellow, saa zingine kale kaunda suti. Ameweka. Ati pia anaenda kwa fundi ati nitengeneze kama ya ule mzee mwenye huwa naona akitembea. Haitaingia. Watashona huku akifaa inaenda huku. Hakuna siku Mungu atafanya mfanane. Hakuna siku Mungu atafanya watu wafanane na watoto wake. Hata akienda style yako vile umeweka nywele vile umeweka, hata ameenda saluni wamtengeneze. Akitoka tu na hizi zinaanza kuanguka. Atumepika rangu kiatu, ati pia anataka aenda apike kama vile mnafanana. Atapika yake inakaa ni kama mtu amepaka matope. Kwa sababu lengo la Mungu ni kwamba wasifanane na watoto wake. What am I meaning, my brother, my sister? Mungu vitu anavyovifanya kiroho ndani ya maisha yetu, hakuna yeyote ataelewa ndani ya maisha yetu. Kidogo namalizia. Niwaambia siendi sana. Natii maneno ya kinywa changu. Natii. Natii kabisa. Nataka nikuwe mtiifu. Nisiwe mtu. Maana nasema hivi na naenda hivi. Kidogo, nipe tu muda kidogo. Niko namalizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
So utatoka ndani yao. Utatoka ndani. Utatoka. Utatoka ndani katika jina la Yesu Kristo. Ninapomalizia, Biblia inasema katika Danieli 6, siku moja wakati Danieli anaomba, watu wakaona kama hii kuomba haitakikani. Si wakafanya njama zao ili wakadhuru kile ambacho kilichokuwa juu ya Danieli katika jina la Yesu Kristo, ili asiendelee kumtafuta Mungu na akapata kuwashinda. In the mighty name of Jesus Christ. Wakatengeneza shimo la simba.
Nashukuru maadui wakitengeneza kitu kureverse inakuanga shida, hawawezi. I thank God. Watengeneze tu waendelee, lakini kuireverse ni matatizo, hawawezi.
Wakadanganya mfalme.
Mfalme roho yake ilimpenda Danieli, akasema huyu mtumishi ni wa Mungu. Lakini wakasisitiza wakasema, mfalme, na vile uliweka maagano lazima ikafanyike. Wanadamu wanaweza kuchochea hata kwa kasi mpaka ukafutwa, lakini hauna makosa. Wanaweza kukupaka matope yote. Huwa anaomba kwa kasi. Huwa tunamuona akienda kwa kona akiomba mkubwa. Huyu mtu analeta maombi kwa kasi, wacha aende tu nyumbani. Na kweli mkubwa kwa sababu ya roho yake amekubaliana nao, na unaenda nyumbani.
Lakini utatoka. Utatoka.
Wakamdanganya mfalme, mfalme kwa roho ya mbali akawaambia, sasa vile mmesema wenyewe nimewaruhusu, nenda mfanye. Wakafanya vile walivyopanga. Wakaenda wakamchukua Danieli wakamrusha ndani ya shimo. Na walipomrusha ndani ya shimo, Biblia inasema kwamba simba wa Yuda, simba wa Yuda katika midomo ya masimba. Masimba wakamlaki Danieli wakasema, my brother kuja.
Wakamlaki, wakamwambia kuja, sisi tuko hapo, wacha tukulindie kwako wenye wanakuja ku. Yaani Mungu anaweza kufanya maadui wakawa walinzi wako. Hao wanakaa tu wakikusema, wanangoja ukifika tu dada, unasema dada kuja kuja kuja. Kuna mtu amekuwa anakuongelea mahali hapa.
Simba
Wakamlaki Danieli, wakaenda naye wakamwambia, ndugu, don't worry, don't worry Danieli. Danieli, we know you are the servant of God. Sisi hatuna tamaa ya kukula watu wa Mungu. Hakuna appetite. Appetite hakuna. Maana wa appetite ako wa appetite akishuka kwako appetite, unaweza kufakia nyumba kila kitu. Ukamaliza hata ukasahau kesho pia inatakana ukule. So alfajiri na mapema mfalme kwa roho unajua hakupenda hiyo, akaamuka mbio mbele ya watu hapo kwenda kuangalia Danieli ako katika hali gani. Kufika kuita Danieli akaitika akasema, Jehova kaishi. Akasema amuka. Sasa waje tufanye mfano kidogo, kwa sababu pia kisambo iko. Lazima tufanye kisambo. Iji mahali walienda iji. Na kuambia mambo yalifanyika ambayo haijawahi kufanyika. Sawa. Wandugu, mlisema mmetengeneza shimo ya simba, si ndio? Si nyinyi mlileta? Sawa. Sasa waje tufanye majaribio nyinyi, ndoa zenu na watoto. Tuoze mwende pia mkaeko huko kidogo tu. Walipowekwa kule, my brother, Mungu wa appetite akashuka kwa simba, appetite ikashuka. They are no more there, but Daniel is there.
Utabaki vile ulivyo, utabaki vile ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa neema ya Mungu naomba kwamba akakusaidie ndani ya maisha yako, katika mitego ukatoke, in the mighty name of Jesus Christ. Katika matatizo ukapate kutoka, katika magonjwa ukapate kutoka, in the mighty name of Jesus Christ. Haitakuweza kamwe ndani ya maisha yako, haitakuweza kamwe ndani ya maisha yako.
Naomba kaamuke kwa miguu yako. Utatoka ndani, my sister. Kutoka utatoka. Katika safari unaweza umepitia mambo mengi sana. Mpaka saa zingine unajikuta mahali unakaa peke yako, unawaza ni nini kinafanyika. Lakini utatoka ndani. Utatoka ndani. Mungu aliyemsaidia Peter akatoka ndani ya gereza ni yule yule tu ako mpaka leo. Ako pamoja na sisi. Na bado aliyofanya mwanzo mpaka sasa bado anatenda. Atakuondoa. Atakuondoa ndani. Atakuondoa ndani. Nataka tukasafiri na wewe mpaka pale roho yako inakaa. Unasema haya nitatoka ama sitatoka. Utatoka. Utatoka mtoto wa Mungu. Utatoka ndani. Utatoka ndani. Utatoka ndani. Mara ukafanya mambo yako ukafika mahali yanakuwa tu Mungu, yanakuwa standby. Utatoka. Aliyesaidia Danieli katika shimo la simba, aliondoa Yusufu katika gereza, aliyemuondoa Peter, yuko mpaka sasa, ako pamoja nasi katika nyumba hii.
Juu ya roho ya baba yetu mahali hapa. Yupo, yupo ndani, yupo ndani, yupo ndani mahali hapa. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia ukatoke, atakusaidia ukatoke, atakusaidia ukatoke. Inua mikono mahali ulipo, inua tu mikono mahali ulipo, inua tu mikono mahali ulipo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Inua mikono mahali ulipo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tunapoendelea na kuimba hiyo wimbo, labda kuna kitu kinakusumbua ndani ya maisha yako. Naomba kwa neema ya Mungu ukapate kuja mbele. Wewe ni mgonjwa, unauma mahali, nataka Mungu akakusaidie. Naomba kwamba ukapate kusonga mbele, tukapate kuomba pamoja. Mungu huyu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Na achilia neema ya Mungu ikakusaidia ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Mungu akakusaidia ndugu. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie brother. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Nani aliye kama wewe? In the mighty name of Jesus. Na ajili ya neema ya Mungu ikashuke kwako. Na ajili ya moto wa Bwana ukashuke kwako. Na ajili ya moto wa Bwana. Nateka nyara kila vifungo vyote juu ya maisha yako. Na vipika na moto. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Unaweza. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda Jehova. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuponye. Mungu akuponye. Mungu akakufungue. Nateka nyara kila ngome zote kinyume na maisha yako. Na ipika na moto. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Zakota kapela makapa. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. Mungu akakusaidie. In the mighty name of Jesus Christ. Na achilia neema juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Na achilia neema juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Shakata. Kuna kitu mahali hapa. Kuna kitu mahali hapa. Kuna kitu mahali hapa. Kuna kitu mahali hapa. Sema fire. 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 Wewe nakufungua katika jina la Yesu Kristo. Shakota kapoya maka. Shakata. Na achilia neema ya Mungu juu yako. Na achilia moto wa Bwana. Na achilia moto wa Bwana. Na achilia moto wa Bwana. Nasafiri mpaka mahali unapokaa. Kila mipango zilizopangwa kinyume na maisha yako. Kila mipango zilizopangwa, moto wa Bwana tunaenda pamoja nao. Tunaenda pamoja nao. Tunafika, tunafika sasa. Tunafika sasa. Na achilia moto. Na achilia moto. Na achilia moto wa Bwana. Na achilia moto. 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 Na achilia moto wa Bwana. Moto, moto, moto. Chomeka. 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 Chomeka yote, kila milango iliyoweka juu ya umma, kila milango iliyoweka ikapate kutoka, ikapate kutoka. Shaka na kufungua, na kufungua, na kufungua katika jina la Yesu. Oh. Oh. Yesu anaweza. Oh, unaponya Baba. Oh, oh, oh. Yesu anaweza. Oh, oh, oh. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Mikononi mwako Bwana, naomba nguvu zako zikashuke zikamsaidie Bwana, ukapate kumpigania. Nateka nyara kila maroho zote kinyume na maisha yake, nateka nyara kila mipango zinazopangwa kinyume maisha yake Bwana, nasielekeza kuzimu na ajili ya moto wa Bwana nasiteketeza kila maroho zote za kuzimu, hayana uwezo na maisha yako. You are free in the mighty name of Jesus. Oh, Mungu akakusaidia mama, Mungu akakuhifadhi, Mungu akaenda pamoja na neema yake. In the mighty name of Jesus. Unachotamani mbele ya Mungu akakupe, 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 akakupe katika jina la Yesu Kristo. Yesu anaweza na tosha.
Beba mikono yako juu. Roho ya Baba yetu iko katika nyumba hii. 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 Roho ya Baba iko katika nyumba hii. Roho ya Baba iko juu ya nyumba hii. Mahali ulipo, inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Naona nguvu za Mungu zinashuka. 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 Mahali ulipo, nguvu za Mungu zinashuka. Nguvu za Mungu zinashuka. Ndio hizo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ukakombolewe, ukakombolewe kwa magonjwa, ukakombolewe kwa shida, ukakombolewe kwa mipepo, ukakombolewe, ukakombolewe, ukakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, ninasema ni asante. Ni nani aliye kama wewe? Ukainuliwe, ukapokee sifa, maana wewe ni Jehova Jemedari. Ni nani aliye kama wewe? Mungu wa baba wetu uliye katika nyumba hii Bwana, ukafanya vituo ya maisha ya watu wako mchana wa leo, ukawatembelee. Kuna mtu anaomba baraka, ukashuke Baba. Kuna Mungu anaomba kupona, ukashuke Jehova. Kuna mtu anaomba akasaidia, ukashuke, ukakutane pamoja na maisha yake. In the mighty name of Jesus. Uweke huru kabisa, uweke huru kabisa, uweke huru, ukapone, ukaenda na amani, ukashindwe, ukasaidiwe, ukasaidiwe na Jehova akakusaidie. Pokea sifa, maana unatosha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Mtu akapata kusema amen. Weka mikono yako kwa mshukuru.